Yes, asante sana na jioni hii hapo uchambuzi wetu tuanzie pale nchini India ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi wanne wa India wameuawa huku ghasia za Kashmiri zikiongezeka. Takribani wanajeshi wanne wameuawa katika mapigano ya risasi na watu wanaoshukiwa kuwa ni wanamgambo huko Kashmiri inayotawaliwa na India, ikiwa ni tukio la hivi punde zaidi katika mashambulizi ya hivi karibuni ya waasi wenye silaha katika eneo hilo. Wanasema vikosi vya usalama vimeshutumiwa usiku wa kuamkia leo hii walipokuwa wakifanya msako katika misitu ya wilaya ya Doda huko Jammu. Wiki iliyopita wanajeshi watano waliuawa wakati gari lao lilipovamiwa wakati sehemu nyingine ya eneo hilo ambalo inazozaniwa na India pamoja na Pakistani. Uasi wa kutumia silaha dhidi ya utawala wa India umegharimu maisha ya maelfu ya watu huko Kashmir tangu mwaka 1989, lakini ghasia zimepungua katika miaka ya hivi karibuni. Hata hivyo, eneo lenye amani la Jammu limeshuhudia kuongezeka kwa umwagaji damu katika miezi ya hivi karibuni. Takribani mashambulizi 8 yameripotiwa katika eneo hilo tangu mwezi Juni. Mwezi uliopita watu 9 walifariki na 33 kujeruhiwa baada ya watu wanaoshukiwa kuwa ni wanamgambo kurusha risasi kwenye basi lililokuwa limebeba mahujaji wa Kihindu katika eneo hilo. Mnamo tarehe 8 mwezi Julai, wanajeshi watano waliuawa katika mashambulio ya kuvizia katika wilaya ya Kathua. Wanajeshi watano walijeruhiwa vibaya katika tukio la kurushiana risasi na wanamgambo hao. Jeshi limesema kwenye mtandao wake wa X, wanne kati yao walifariki dunia kwa majeraha baadaye. Nchini Marekani pale tunaambiwa Rais Joe Biden ametetea kumuita Trump tishio kwa demokrasia. Rais wa Marekani Joe Biden ametetea matamshi yake dhidi ya Donald Trump na kusema kwa nini yanakwambia ilikuwa ni muhimu katika mahojiano yake ya kwanza tangu jaribio la mauaji ya mpinzani wake wa kisiasa. Rais alisema kampeni yake ilikuwa na jukumu la kuwasilisha kwa uwazi tishio la muhula wa pili wa Trump na kuongeza kuwa maneno yake sio yale yanayohitaji kupunguzwa makali. Hata hivyo, alimwambia mwandishi wa habari wa NBC kwamba lilikuwa ni kosa kusema ulikuwa wakati wa kumwangazia Trump wakati wa kukutana na wafadhili siku chache tu kabla jaribio la kumuua Trump lililotokea katika mkutano. Wanasema Bwana Biden alisema anamaanisha kuwa wanademokrati wanapaswa kuzingatia zaidi Trump, sera zake na taarifa za uongo alizozitoa wakati wa mjadala wa urais mwishoni mwa mwezi uliopita. Wakati wote wa mahojiano, Bwana Biden aliweka wazi kuwa hatajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais licha ya wito kutoka kwa wanachama wa chama chake baada ya utendaji kazi wake duni kwenye mjadala. "Mimi ni mzee," alisema, huku pia akibainisha kuwa yeye pamoja na Trump wamepishana kwa miaka 3 pekee. Alisema uwezo wake wa kiakili ulikuwa ni mzuri na uliorodhesha mafanikio yake kama rais, lakini alikubali kwamba alikuwa akifanya kazi ili kuhakikishia Wamarekani kwamba yuko sawa kushika nafasi hiyo tena. Anasema kwamba ninaelewa kwa nini watu husema hivi. Mungu wangu, anakwambia ana umri wa miaka 85. Lo, atakuwa wapi atakapokuwa na umri wa miaka 83, miaka 84? Ni swali zuri kujiuliza. Aliongeza kuwa imani yake iko kwa wapiga kura ambao kwa kiasi kikubwa walimuunga mkono katika mchujo wa chama cha Demokrati na wanasikiliza mawazo yake. Na tukiwa hapo hapo nchini Marekani, tunaambiwa kwamba mauzo ya fulana za Trump baada ya kupigwa risasi yamesitishwa pale China. Majukwaa ya kibiashara katika mitandao ya China yameondoa fulana zenye picha ya Donald Trump akionyesha ngumi hewani muda mfupi tu baada ya kupigwa risasi. Fulana hizo ambazo zilianza kuuzwa ndani ya saa chache baada ya Trump kupigwa risasi zilipatikana kwenye tovuti maarufu za kibiashara katika mitandao kama vile Taobao pamoja na JD.com. Haijulikani kwa nini zimeondolewa, lakini mtandao wa Wachina unadhibitiwa sana, huku maudhui yanayochukuliwa kuwa ni nyeti yakiondolewa mara kwa mara. Jaribio la mauaji katika mkutano wa hadhara siku ya Jumamosi iliyopita ilizua mjadala mkubwa mtandaoni. Anakuambia hashtag zinazohusiana na tukio hilo zilisambaa kwenye majukwaa ya X. Wauzaji wa rejareja wa Kichina waliingia kwenye Uzo huku kundi la kwanza la fulana hizo zikichapishwa na kuuzwa mtandaoni chini ya saa 3 tu baada ya kupigwa risasi. Picha iliyopo Taobao, mojawapo ya tovuti kubwa zaidi za kibiashara katika mitandao nchini China, imeonyesha fulana hiyo ilikuwa inauzwa yuan 39 sawa na dola 9. Wanasema nchini China Trump amekuwa angalizo katika mtandao kwa miaka mingi kwa sababu nzuri na mbaya zaidi. Na mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba nyangumi adimu zaidi duniani amepatikana katika ufuo wa New Zealand kule. Nyangumi ambaye amepatikana akiwa amekufa kwenye ufuo wa New Zealand mapema mwezi huu ametambuliwa na wanasayansi kuwa nyangumi mwenye meno mithili ya jembe, spishi ambao haijawahi kuonekana ikiwa hai. Utambulishi wa kiumbe huyo mwenye mdomo anakuambia wenye urefu wa mita 5 ulibainishwa kutokana na mifumo yake ya rangi pamoja na umbo la fuvu la kichwa, mdomo pamoja na meno yake. Mabaki yake yamewekwa kwenye hifadhi huku uchunguzi wa vinasaba ukifanyika. Wanasema wataalamu wakisema huenda wakatumia wiki kadhaa kabla ya utambulisho wa mwisho kuthibitishwa, kwa sababu vielelezo vyake anakuambia ni vichache sana vimepatikana na hakujawa na masuala yanayojulikana kuhusu nyangumi mwenye meno ya jembe. Watafiti wanasema ugunduzi wa mzoga huo unaweza kusaidia kupata taarifa mpya kuhusu spishi huyo. Afisa katika eneo hilo waliarifiwa kwamba nyangumi huyo alisombwa na maji tarehe 4 Julai kwenye mlango wa mto Taieri katika mkoa wa Otago kwenye kisiwa cha kusini mwa nchi ya New Zealand. Afisa katika idara ya uhifadhi amesema katika taarifa yake kwamba nyangumi wenye meno ya jembe ni mojawapo ya viumbe wakubwa na mamalia wanaojulikana sana na spansuli sita pekee zilizowahi kurekodiwa duniani kote. Na mpenzi mtazamaji, basi twende tukaangalie taarifa nyingine ambayo inahusiana kidogo na mambo hayo hayo ya utafiti, na twende mpaka katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba pango kubwa limegunduliwa mwezini na linaweza kuwa ni makao ya mwanadamu. Wanasayansi kwa mara ya kwanza wamegundua pango kwenye mwezi. Pango hilo lenye kina cha mita 100 linaweza kuwa ni mahali pazuri kwa wanadamu kujenga makao ya kudumu. Wanasema ni moja tu kati ya mamia ya mapango yaliyofichwa katika ulimwengu wa chini ya ardhi ambao haujagunduliwa kulingana na watafiti. Wanasema nchi zinakimbia ili kupata makao ya kudumu wa binadamu mwezini, lakini zinahitaji kuwalinda na uangalau dhidi ya mionzi, anakuambia hali joto kali pamoja na hali ya hewa ya anga. Helen Shelmani, mwanaanga wa kwanza wa Uingereza kusafiri angani, aliiambia BBC News kwamba pango hilo jipya liligunduliwa limeonekana kama ni mahali pazuri kwa makao na yaliyopendeza kuwa kukaa mwanadamu na wanaweza kuwa wanaishi kwenye mashimo ya mwezi katika miaka ya 20 mpaka 30. Lakini alisema pango hili ni la kina sana hivi kwamba wanaanga wanaweza kuhitaji kujificha ndani na kutumia lifti ili kutoka. Lorenzo Bonifasi wa chuo kikuu cha Trento nchini Italia alipata pango hilo kwa kutumia rada kupenya shimo kwenye uwanda wa mawe unaoitwa Mare Transpiration. Inaonekana kwa macho kutoka duniani na pia ndipo Apollo 11 ilitua mnamo mwaka wa 1969.